Simba namwombea ndugu yangu Ahmed Ally, maana anaishi kwenye historia, hajashiriki.
Niwapongeze sana Singida, niwapongeze Singida kwa kuendelea kuonyesha Tanzania tuna timu nyingi kubwa na zenye ubora na zenye kufanya kitu kikubwa sana. Kwa kilichotokea kwa Singida sasa, nadhani nchi nyingine zenye timu kama APR, Al Hilal zitaona kwamba kumbe Tanzania sio Simba na Yanga na Azam, kuna timu nyingine ambazo zinaweza zikafanya maajabu kuchukua ubingwa mbele ya majiant kama Al Hilal, mbele ya majiant kama APR.
Zangu bado tumechukua kombe, lakini bado tuko kwenye pre-season. Tunaamini maingizo mapya ambayo yameingia yanavyoadapt haraka haraka na uzuri, kwa sababu wengine wameshafanya kazi na kocha Gamondi huko alipokuwa mwanzo. Kwa hiyo si kazi ngumu. Aucho kucheza na Gamondi, Kibabage, Chama ni kazi rahisi zaidi kwa sababu wanafahamiana tangu huko nyuma. Lakini ndio maana tunaanza kupiga hatua za kuchukua makombe kama hivi. Inawezekana, ni swala la muda tu. Naamini hata Watanzania wameshachoka kombe kwenda Kariakoo kila siku. Wanashauku kuona timu nyingine zinaweza kuchukua taji la ligi kuu na mataji mengine. Kama tumeanza kuyachukua haya, inshallah inawezekana. Ni safari ambayo inahitaji pia uvumilivu kwa sababu Simba na Yanga hazichukui kombe pia kwa bahati mbaya. Tukutuku mnaweza mkatenga, mkatafuta maiki yake na mimi zinazokuja ziwe za kwangu peke yangu. Sitaki kushare na tukutuku kwa sababu level zimesha tofautiana sasa hivi. Singida Black Stars tumegraduate kutoka timu ya daraja la kati na sasa imekuwa ni timu ya daraja la kwanza. Daraja la kwanza unalipataje? Lazima ushinde makombe magumu kama hili kombe la CECAFA, kombe lenye historia kubwa barani Afrika kwa upande wa Afrika Mashariki, lakini ndio kombe pekee ambalo Watanzania, timu za Tanzania huwa limepata kwenye michuano ya kimataifa. Hakuna michuano ya kimataifa ambayo Tanzania inashiriki tangu tumeanza kucheza mpira imewahi kushinda kombe isipokuwa CECAFA. Kwa na sisi tumeingia kwenye eneo hilo, tunajivunia sana na rasmi unaweza ukaniita Hussein Masanza, msemaji handsome wa mabingwa 2025.
Unajisikiaje kuwa msemaji pekee mwenye kombe msimu huu, kombe linalohusisha mashindano? Kwa sababu kuna makombe mengine yanachezwa mechi moja mtu anapewa ubingwa, lakini msemaji pekee mwenye kombe la mashindano msimu huu.
Ni furaha kusema kweli, lakini furaha hii ni kielelezo tosha kwamba tumefanya. Nipongeze sana uongozi wa klabu kwa maana Singida Black Stars kwa kazi kubwa waliofanya kwa kushirikiana na benchi la ufundi kutengeneza timu ya ushindani. Tupo kwenye maandalizi bado, pre-season inaendelea, lakini tumeweza kushiriki mashindano haya makubwa, yalikuwa magumu, mmeona ushindani uliokuwepo, lakini timu imefanikiwa kuchukua kombe. Si kazi ndogo, ni kazi ambayo imefanywa na usione vyaelea, ujue vimeundwa. Wapo watu ambao wamefanya kazi hii nyuma, tunapongeza, lakini pia mashabiki ambao wamekuwa wakituunga mkono, wakitutia moyo. Hivyo hivyo tunaenda leo hivi na lakini mwisho wa siku leo tunakuja tunafurahi pamoja. Kwa hiyo hii sio ya kwetu peke yetu, pia ni ya wana Singida na Watanzania ambao wamekuwa wakituunga mkono.
Challenge kubwa iliyopo mbele yenu hivi sasa ni kutikisa utawala wa Simba na Yanga ambao kwa miaka takribani 8, 9 mpaka 10 hivi wamekuwa wakibadilishana ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Uko tayari?
No, mpira wetu unakuwa na sasa hivi upinzani unaongezeka. Simba na Yanga zilitawala soka la Tanzania kwa muda mrefu, lakini naona mambo yanaenda yanabadilika. Misimu kama miwili tu iliyopita hivi, Simba alishuka, si ndio, mpaka nafasi ya tatu. Ni ishara kwamba timu zinazidi kuimarika na of course ni challenge. Hatuna ubingwa wa kuishinda Simba na Yanga. Kwa maana ya hatuwezi kukaa kwenye malengo yetu kwamba eti sisi mafanikio yetu ni kuifunga Simba au kuifunga Yanga. Lakini kwa maana ya kujaribu kushindania ubingwa of course, na ndio maana tunasajili vizuri, ndio maana tuna invest vya kutosha, na ndio maana tunaanza kupiga hatua za kuchukua makombe kama hivi. Inawezekana, ni swala la muda tu. Naamini hata Watanzania wameshachoka kombe kwenda Kariakoo kila siku. Wanashauku kuona timu nyingine zinaweza kuchukua taji la ligi kuu na mataji mengine. Kama tumeanza kuyachukua haya, inshallah inawezekana. Ni safari ambayo inahitaji pia uvumilivu kwa sababu Simba na Yanga hazichukui kombe pia kwa bahati mbaya. Ukitazama wana invest pia, wanasajili wachezaji wazuri, wana budget kubwa kuliko timu nyingine. So wanastahili pia kupata makombe, isionekane kama wanapendelewa, wanastahili, tunaona ushindani wao. Lakini na sisi tuna invest, tunaelekea huko, uelekeo ni mzuri.
Bwana, kumbe Chama alikuwa anahitaji matunzo tu.
Chama hata under 20 anacheza, inategemea alikuwa wapi.
Inategemea?
Chama ni mchezaji mzuri, Chama ni mchezaji mkubwa, Chama ni mchezaji ambaye uwezo wake hauhitaji maelezo mengi. Yeye mwenyewe ukimpa mpira anakuonesha alichonacho. Ndicho ambacho anajaribu kuprove kupitia Singida Black Stars. Na Chama popote kote alikopita ametumia 20% tu ya uwezo wake. 80% zilizobaki anazitumia Singida Black Stars na mtaona.
Kwa nini asitumie 80 kwenu?
Kwa sababu ana uhuru, ana nafasi ya kufanya, anapata muda, anaaminiwa, na umeona kwenye mashindano haya ameshine kwa sababu ameaminiwa kucheza mechi nyingi na kocha, na kila nafasi ambayo anaipata ameiwezesha timu. Leo hii tunazungumzia makombe, yani bwana, maisha nyie, maisha yanaenda vizuri. Yaani leo hii eti Singida tunaongelea timu ya makombe. Ni kwa sababu pia impact ya wachezaji wenye uzoefu mkubwa kama kina Clatous Chota Chama.
Na pengine semaji, kwenye hiki kikosi ambacho mmekisajili tayari mnaona maingizo mapya yameshaanza kujibu kile ambacho mlikuwa mnakihitaji?
Yani kwa wastani bado ukizungumza hata na kocha, nimejaribu kumuuliza pia leo baada ya mchezo, yeye anasema tufurahi, lakini tujue bado tuna kazi ya kuimarisha timu. Bado hajaridhika na namna ambavyo timu inacheza, lakini anasema tunaelekea kuzuri. Kwa kuna asilimia zimebaki za kukamilisha kazi yake ya kuiandaa timu kwa ajili ya mashindano yaliyoko mbele yetu. So bado tupo kwenye pre-season ndugu zangu, bado tumechukua kombe lakini bado tupo kwenye pre-season. Tunaamini maingizo mapya ambayo yameingia yanavyoadapt haraka haraka, na uzuri kwa sababu wengine wameshafanya kazi na kocha Gamondi huko alipokuwa mwanzo. Kwa hiyo si kazi ngumu. Aucho kucheza na Gamondi, Kibabage, Chama ni kazi rahisi zaidi kwa sababu wanafahamiana tangu huko nyuma. Lakini wengine maingizo mapya nao kina Idris Diomande mmeona nao wanajaribu kukopa hivyo hivyo. Ila yupo kijana bado hajapata nafasi. Akianza kupata nafasi, Lamin Jaju anakuwa tu yupo lakini bado hajapata nafasi ya kuanza. Naye pia ni miongoni mwa maingizo mapya ambayo tunatarajia makubwa sana kutoka kwake.
Mmeanza na kombe, mmeanza na tuzo nyingi zimeelekea Singida Black Stars. Mbele yenu mna mchezo wa kimataifa, mnakwenda kucheza kule dhidi ya Rayon Sports. Semaji, pengine hii ni ishara nzuri kwenu nyinyi
Mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wa kukumbukwa na Wanasingida wote na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu ni mwaka wa historia kwa timu yetu. Kuanza mashindano na kombe. Yani mnaanza mashindano. Kuna timu mpaka zimetafuta friendly matches zikaweka kombe.
Kuna timu
Zilitafuta friendly match. Wewe umeona wapi duniani eti mechi moja ina kombe? Mechi moja ile ni friendly match. Kwa hiyo maana yake watu wanataka kutengeneza profile nzuri, lakini sisi Singida tumeshiriki mashindano haya ambayo yana historia kubwa katika ukanda huu, yanayotambulika, ni mashindano ambayo sio mabonanza. Unajua CECAFA sio bonanza, Ni mashindano makubwa sana. Kwa hiyo tumeanza vizuri. Ndio timu pekee ambayo imeanza na makombe. Achana na hizi nyingine ambazo zimeita friendly match zikajipa makombe. Singida ndio timu ya kwanza. Swali lako, uelekeo wetu tunaona matumaini makubwa mbele yetu. Kama tumeanza hivi, tafsiri yake ni kwamba hata kujengeka, wachezaji wameshajengeka kisaikolojia kwamba tunaweza kufanya chochote. Tunaenda Rwanda wiki hii timu itasafiri kuelekea kule Kigali, nadhani Jumatano tarehe 17, na tuna mechi tarehe 20 pale katika uwanja wa Pele. Tunaenda na confidence. Hata tunaenda na confidence kwa sababu tumetoka kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hata matarajio ya mashabiki, matarajio ya watu wengi wanaamini tunaenda kucheza mechi dhidi ya timu ambayo tunaweza kufanya chochote. Kwa hiyo hii confidence ambayo tumeipata kupitia CECAFA, tunaamini kwa wachezaji wetu, na najua wengi wananitazama, wananifuatilia, wajue kabisa Watanzania. Sasa hii sio jambo la Singida tena.
la Kitanzania, la kitaifa.
Hii sasa jambo la kitaifa. Wajue nchi nzima inawatolea macho kweli kwamba nyie mnaenda kuiwakilisha Tanzania, nendeni mkafanye kazi. Gamondi hatuna shaka naye. Yeye ndo shughuli zake hizo. Lakini wachezaji kila ambaye amepata nafasi ya kuitumikia Singida Black Stars ajue ana jukumu kubwa, Watanzania wanalitazama nyuma yake. Na sasa hivi jezi ya Singida imepanda bei. Hii logo ya Singida hii ambayo mnaiona inakaa kwenye jezi yetu imepanda bei. Kuingia Singida sasa hivi mchezaji inabidi afanye kazi kweli kweli kuweza kupata nafasi. Na atakapoipata hiyo nafasi inabidi aitumie vizuri. Haitakuwa rahisi tena kuitumikia Singida Black Stars. Sababu tunataka mchezaji ambaye akija anatoa jasho, anatoa damu kwa lengo la kuhakikisha kwamba Singida anazidi kupata mafanikio.
Target yenu
Mnaianza michuano ya kimataifa. Target ya Singida Black Stars msimu huu ni upi?
Tunaenda kwenye michuano hii tukiwa bado hatuna uzoefu wa kutosha na mashindano haya, na wengine wameshacheza mashindano makubwa kuliko hata ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo sisi tunaenda kujifunza, tunaenda kupata experience. Lakini target ambayo tumempa ya angalau tusishuke hapo ni group stage. Kwa hiyo tunaenda kwa dhamira ya kwenda kwenye hatua ya makundi, na tukiangalia aina mpinzani ambaye tunaenda naye hatumchukulii poa, Rayon Sports hatuwachukulii poa, lakini kwa Singida hii ya makombe, inshallah dua za Watanzania na jitihada ambazo tunaenda kuziweka, tunaenda kuvuka, tunaenda hatua nyingine.
Bwana, hebu chagua timu moja ya kwenda kulipeleka kombe hapa.
Natosha basi. Mimi nawaombea sana Simba Sports Club.
Wanayo, lakini semaji.
Basi okay, tuwatoe Simba. Namwombea ndugu yangu Ahmed Ally.
Maana anaishi kwenye historia. Hajashiriki kwenye, unajua mimi sasa hivi hata nikiongelea Singida nasema mimi tumepata ubingwa sio kwa historia, nimelibeba kombe lenyewe.
Yeye anasema walipata.
Yeye anasema mwaka ambaye hajaanza kazi. Kwa sababu kitu ambacho niwape exclusive. Mwaka 2022 Januari Simba ilimtangaza Ahmed Ally kuwa msemaji wa timu. Mwaka huo huo mwezi wa 6 Juni Singida ilimtangaza Masanza kuwa msemaji. Mwaka huo huo mwezi wa 8 Yanga ilimtangaza Ally Kamwe kuwa msemaji.
Okay.
Mwaka huo huo mwezi wa 10 Azam walimtangaza Hashim Ibwe kuwa msemaji baada ya Zaka kufungiwa. Kwa ni mwaka ambao ndo kizazi cha vijana wa sasa hivi wasemaji. Katika tangu mwaka huo mpaka leo hii ni wasemaji wawili tu ambao wamebeba ubingwa. Ni Ali Shaban Kamwe, my brother, na Hussein Masanza. Ibwe anasoma historia kwenye vitabu vya kumbukumbu vya Azam. Ahmed anasoma historia kwenye vitabu vya kumbukumbu vya Simba. Kwa sisi ndo mabingwa katika wasemaji wa kizazi hiki. Tunamuombea ndugu yetu Ahmed Ally. Na yeye Mwenyezi Mungu ambariki msimu huu. Siwezi kumwombea kwenye ligi huku kwa sababu na sisi tunaenda kwa yeye, lakini angalau na yeye atafute friendly match moja.
Kwa sababu na nyinyi mpo.
Waeke kikombe.
Okay, bongo.
Chukuchuku wamecheza na Wakatoliki. Kuna siku hapo walitisha timu moja ya Wakatoliki wa kutoa misaada kanisani, wakacheza nao wakachukua kombe. Raha jipe mwenyewe. Kwa hiyo tunamuombea sana ndugu. Bwana asanteni.
Bwana, shukrani sana.
Asanteni.
Ushiriki wenu kwenye michuano ya CECAFA Kagame mpaka hivi sasa ni kwa namna gani umeona umekuwa na mafanikio?
Kwanza kabisa tuna kila sababu ya kushukuru hii platform ya CECAFA Kagame Cup 2025 kufanyika Tanzania. Kipekee sana imewapa fursa Watanzania wengi kushuhudia hii michuano katika ardhi ya nyumbani. Kama unavyofahamu, zaidi ya mataifa 10 yalikuwepo hapa katika ardhi ya Tanzania kushiriki michuano hii ya CECAFA Kagame Cup. Kwa hiyo uwepo wetu pia sisi kama Times FM ni nafasi pekee na adhimu ambayo tulikuwa tunaitafuta ya kuwa official radio partner katika michuano kama hiyo, na ndio hivyo tumeipata na tumeitumia vyema. Kama unafahamu, tulikuwa tunatangaza michezo yote live kuanzia mchezo wa kwanza mpaka fainali, na hii ndio imetupa fursa ya sisi pia kuendelea kujitangaza kama redio pekee Tanzania ambayo inafanya michezo masaa 24. Kwa hiyo kipekee ni washukuru wa Tanzania kwa kutupokea upya. Tumekuja na mapinduzi, tumekuja na mabadiliko, lakini tumepokewa sana kwa sababu tumekuja kufanya sports ase. Kwa hiyo nasema tu CECAFA imekuja na neema na neema na hiyo tumeipokea.
Tathmini yako kwa namna ulivyoona michuano ilivyoenda na ukuaji wa soka la Tanzania na mapokeo ya watu kwa michuano hii iko vipi?
Hebu rudia.
Tathmini yako kwa namna ulivyoona mapokeo ya watu kwa michuano hii ikilinganishwa na ukuaji wa soka la Tanzania iko vipi?
Yes, sasa hivi Tanzania katika Afrika Mashariki tunafahamika kama ni miongoni mwa nchi ambazo zinaongoza kwa kuwa na wachezaji wazuri, kulipa vizuri, kuwa na timu bora na zinafanya vizuri. Kama kigezo nikiwa ni katika michuano ya CAF, naona wenyewe wote mashuhuda kwamba timu zetu zile ambazo ni kubwa, Simba, Yanga, Azam, Singida zimekuwa ndio timu ambazo zinaongoza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hicho kipekee kinatufanya kuonyesha kwamba michuano yote inastahili kufanyika hapa Tanzania. Kwa hiyo na sisi tuna kila sababu ya kujivunia kuona mpira wetu unakuwa hivyo hivyo, na sisi wenyewe kama Times FM hizi ndio fursa zetu ambazo tunazitafuta za kutangaza mpira live, kutangaza EPL live. Kwa hiyo hatuna budi kusema kwamba mpira ukikua na sisi tunakuwa.
Na namna ambavyo Singida wametwaa ubingwa, hii pia inaleta picha gani?
Yes.
Zaidi ya mataifa 10, lakini timu kutoka Tanzania na ni Singida United wameweza kubeba ubingwa. Hii inatoa picha gani hasa ikilinganishwa tayari kumeshakuwa kuna Giants ambao tayari kama walishajimegea kipande chao kwenye soka la Tanzania?
Kipekee kwanza niwapongeze sana Singida. Niwapongeze Singida kwa kuendelea kuonyesha Tanzania tuna timu nyingi kubwa na zenye ubora na zenye kufanya kitu kikubwa sana. Kwa kilichotokea kwa Singida sasa, nadhani nchi nyingine zenye timu kama APR, Al Hilal zitaona kwamba kumbe Tanzania sio Simba na Yanga na Azam, kuna timu nyingine ambazo zinaweza zikafanya maajabu Ubingwa mbele ya majiant kama Al Hilal, mbele ya majiant kama APR. Kwa hiyo ni nafasi ya kipekee sisi hapa ambao ni radio partners wa mashindano hii ya Kagame CECAFA kuwapongeza Times FM, tunawapongeza Singida kwa kuchukua ubingwa huu na kutuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania katika mashindano haya ya kimataifa.
Kukosekana kwa Yanga na Simba ambao umewataja kama majiant kwenye mashindano haya kumepunguza kitu gani?
Hakujaathiri kitu, japokuwa sisi wengi wa Tanzania ni mashabiki wa hizi timu zote, lakini kama unafahamu sasa hivi Tanzania kidogo wameibuka mashabiki wapya ambao wanafuatilia mpira wa miguu, sio wanapenda timu, wanafuatilia mpira. Kwa hiyo unaona kwamba tupo katikati hivi, kama ni 50-50 tumegawana, 50 ambao wanazipenda Simba na Yanga hawako tayari kwenda kushuhudia michuano kama hii, lakini kuna wengine ambao ni mashabiki wapya wale ndio wamejitokeza kwa wingi sana kwenda kusupport hizi timu ambazo zimekuwepo.
Metacha, hongera kwa kubeba tuzo ya kipa bora wa mashindano ya CECAFA Kagame Cup. Kwako wewe binafsi, kuwa kipa bora wa mashindano ya timu za Afrika Mashariki umemaanisha kitu gani kwako?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kufanikisha hili swala, pia benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenzangu kupambana kwa pamoja. Bila mimi peke yangu siwezi, lakini kupambana kwa ujumla kwangu mimi nafurahi, nashukuru na inaongezea nguvu ya kuzidi kupambana kadri ya uwezo wangu kuzidi kufanikiwa zaidi. Pia inanipa chachu ya kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa ambayo tunategemea kuanza hivi karibuni.
Imekuwa ni ngumu kiasi gani kuendelea ku maintain ubora, japokuwa kumekuwa kuna changamoto za hapa na pale, lakini mpaka hii leo bado uko peak na unaweza kutoa mpaka tuzo kama hii?
Kikubwa changamoto zipo, kuna up and down katika mpira au katika maisha yote yanatokea. Kwa hiyo ni wewe unabidi umaintain kile kitu ambacho unapokuwa juu na unapokuwa chini unabidi utulize akili ili uwe bora zaidi. Kwangu mimi nafikiri ni utulivu na uvumilivu ambao nimeuvumilia na muda mwingine napata nafasi, muda mwingine sipati nafasi. Sio kwangu mimi niletee shida, lakini mimi inanifanya kunipa changamoto nizidi kupambana kadri ya uwezo wangu.
Kuna watu wanaamini pengine ukiondoka Simba au Yanga pengine huwa kuna ugumu fulani kuwa katika piki ile ambayo ulikuwa nayo. Kwako wewe binafsi maisha baada ya Yanga yamekuwa vipi mpaka hivi sasa?
Hapo mimi baada ya Yanga maisha yanaendelea vizuri na naendelea kuzidi kupushi kadri ya uwezo. Mwenyezi Mungu akizidi kunijalia afya, kuzidi kupambana kadri ya uwezo wangu, na watu wapo ambao wananisapoti, wananipa ushauri pale ambapo nakuwa nateleza, wananiambia bana, hapa umeteleza, lakini inabidi unyanyuke na usonge mbele, hakuna haja nyingine tena. Kwa hiyo kikubwa ni kuzidi kupambana na
Kwako wewe magolikipa gani watatu bora ambao ukiwaangalia kwenye ligi yetu unasema bwana hawa hata mimi huwa napenda kujifunza kwao mara kwa mara?
Of course magolikipa ni wote wazuri na wote bora, lakini kuna magolikipa ambao obviously kuna level tofauti na zinatofautiana, lakini magolikipa wote wazuri. Lakini kwangu mimi napenda kumwangalia Diarra, napenda kumwangalia Kamara. Ni magolikipa ambao wamekuja kuleta kitu katika ligi yetu, wamekuja kutuonyesha magolikipa wa kisasa wanapocheza. Kwa hiyo na sisi tubadilike, twende kisasa zaidi.
Okay. Lakini vile vile hiyo ni kwa nafasi ya magolikipa wenzako. Kuna wale mastraika pia ambao ukikaa golini wewe mwenyewe unaongea vizuri hata mabeki wao unasema leo kazi ipo. Watatu pia unaweza ukatutajia.
Ninavyoona mimi, kwangu mimi au kila mtu anaona, sababu mpira unachezwa hadharani, kuna Prince Dube, mchezaji ambaye ni hatari sana, ambaye anahitaji kuchungwa muda wote, kwa sababu muda wote ukimpa nafasi akiutumia atajua na kumaliza. Kuna Clement Mzize ambaye muda wote anaweza akaleta hatari katika goli lenu. Kwa hiyo inabidi muda wote mchunge na muwe bora zaidi na muongee kwa pamoja kuzidi kukaba zaidi.
Usajili mliofanya Singida, mwisho kabisa watu wanatamani kuona pengine mkifanya kitu zaidi, licha ya kwamba tayari mmeshaanza kuonyesha mafanikio hivi sasa. Kituo kinachofuata ni changamoto ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho pamoja na ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwako wewe unaona mko katika nafasi gani kimafanikio katika hayo mashindano mawili makubwa?
Kwanza kabisa usajili uliofanyika ni usajili bora, ni wachezaji wazuri na wachezaji wenye uzoefu mkubwa. Mashindano yote ambao wamecheza ligi ya ndani na pia wamecheza mashindano ya CAF. Kwa hiyo kwetu sisi ninavyoona mimi ni Timu nzuri na tuna timu bora ambayo ya kuleta ushindani muda wote. Mwenyezi Mungu atujalie, atupe baraka uwezo kwa afya njema, naamini hata ubingwa pia tutachukua.